Pambana na Simba, na kama unavyojua mwalimu ni dabi yake ya kwanza, kwa ameweza kuisoma kwamba dabi inakuwaje. Mwalimu amejifunza, lakini ameanza vizuri kwa mguu mzuri, ameanza dabi vizuri, kwa ni matumaini yetu kwamba mechi ya Kigoma tutafanya vizuri zaidi.
Mbio za ubingwa vipi, Elis, vipi ziko hai au zimekufa?
Bado tunaendelea, angalia kwenye msimamo, kwa sababu sisi hatuhesabu point ambazo ziko hewani, tunahesabu point ambazo tunazo mkononi.
Swala la Bernard Morrison kasi na leo amecheza, lakini imeonekana mmemdhibiti vizuri sana. Siri mafanikio nini?
Sio mahali pake. Sio mahali pake hapo.
Nataka nijue kwamba tena tunarudi kwenye mchezo unaofuata, Simba anakwenda Kigoma na nyinyi, lakini imeonekana leo kumekuwa na sintofahamu baada ya kuona timu ya Yanga inaingia mlango mwingine na Yanga na Simba inaingia mlango mwingine. Hili kiufundi likoje?
Mimi naona mageti yote ni ya kuingilia. Kwa kama mageti yametumiwa kuingilia, mageti ni ya kuingilia.
Lakini
Kwa hiyo kama watu walikuwepo wa kufungua na kufunga na kuruhusu magari yaingie, nafikiri si jambo baya.
Kama mojawapo ya wanayanga, pengine ulikuwa na hofu leo kabla ya mchezo?
Nilikuwa na imani sana na kikosi changu. Kama unavyokumbuka tangu tuko Zanzibar, na imani kubwa sana na kikosi cha Yanga. Ni kikosi kilicho bora, kinakupa matokeo wakati wote.
Pengine mwalimu Nabi sasa mmejidhihirisha kwamba ni mwalimu ambaye anayefaa kwa msimu unaokuja.
Kama unavyofahamu mpaka tumeamua kumchukua kwenye klabu kubwa kama hii ni kwamba ni mwalimu mzuri. Na leo kwenye dabi amedhihirisha, na inamaanisha kwamba huwezi kumpoteza kocha bora. Ni kocha bora ameonyesha hapa, na inaonyesha kwamba kama timu umeiandaa vizuri na ukafanya ukapata mafanikio, lazima ndio unakuwa ni kocha bora. Huwezi kucheza Simba na Yanga alafu ukapoteza na ukasema kwamba ni kocha bora. Kwa hiyo amejitahidi mwalimu, na nimpongeze, nipongeze na vijana wetu.
Yanga mmekuja mmesema kwamba mna mbio zote, mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mbio za Mapinduzi, lakini pia mbio za FA. Pengine mpaka sasa hivi mbio hizo bado zipo.
Tulisema tunahitaji makombe matatu. Moja tumeshaliweka mkononi, la pili ndio hili tunakimbizana nalo, na lingine liko Kigoma. Tumejipanga vizuri. Napenda niwahakikishie tu wapenzi wa Yanga na washabiki na wanachama kwamba tuko imara, wawe na moyo na timu yao, waiamini timu yao, tutafanya vizuri. Sisi ni viongozi wao, wametupa dhamana, wametukabidhi timu. Tutajitahidi kwamba dhamana hii hatuipotezi, tunapeleka furaha kwa wanajangwani.
Tunawapa salamu, tunawapa salamu.
Salamu gani ambazo ungewatumia watani?
Ambie tunawapa salamu.
Watani tu ni kuambia kwamba sisi tunatangulia Kigoma watatukuta.
Nyinyi mnatangulia?
Kigoma tunaenda kutonesha pale pale.
Tunatangulia Kigoma watatukuta.
Wanasema kwamba mnaleta wachezaji wanawachukua, hii unawaambiaje?
Kwamba
Mnaleta wachezaji wao wanawachukua, hii mnasemaje?
Pale pale.
hata kama anawachukua, lakini mwisho wa siku si mpira uwanjani, tumetoka tukiwa washindi. Hii mechi ya 7 mfululizo kwenye ligi kuu Simba hajatushinda. Fuateni tu kwenye takwimu.
Shukrani.
bwana ya nani?